Akisoma risala mbele ya mkuu wa wilaya hii, meneja uzalishaji wa mgodi wa Antonio Mwaikenda Bwana Michael Mahemba amesema pamoja na jitihada za serikali za kuhakikisha wachimbaji wadogo wadogo hawapati usumbufu, bado kumekuwa na wimbi la utoroshwaji wa dhahabu katika eneo hilo.
Tunaiomba serikali itusaidie juu ya wimbi la wanunuzi wa dhahabu, maana kila tukiwaita wajisajili hawataki, wanaendelea kununua kinyamela uchochoroni na wanakopeleka kuuza hatupajui. Kwa hiyo watu wanaibia serikali yetu kwa kutorosha rasilimali za nchi.
Mmoja kati ya wasafirishaji wa dhahabu hizo naye akaeleza sababu za kutoroshwa kwa dhahabu katika mgodi huu.
Kwa sababu ya msingi ni soko na matajiri wako ambao wananunua pale. Mtengeneze ukaguzi wa kutazama bei ya soko kila siku. Watu wataleta dhahabu na dhahabu mtazikimbia. Hiyo ndio sababu ya msingi ya watu kupeleka Mbeya, kupeleka Arusha, kupeleka, sio kwamba mtu amekuja kuwekeza hela hapa, hiyo haipo.
Mkuu wa wilaya ya Mufindi Jamhuri William alipopata wasaa wa kujibu hoja hizo akawa na haya ya kusema.
Wanunuzi, hatua ya kwanza kabisa, sheria inawataka mjisajili, mjiorodheshe chini ya ofisi ya madini. Swala la utoroshaji wa madini kwa maana ya dhahabu, hilo ni kosa, na unachotakiwa madini yako sio lazima uuzie Iringa. We kama unajua bei nzuri iko Kahama, we Iringa pale unakwenda kulipa mrahaba wa serikali, wanakagua, wanakufungia, unapeleka sokoni.
Naye kamanda wa jeshi la polisi wilaya Mufindi OCD AM Masanga amesema katika mgodi huo mpaka sasa hakujatokea uhalifu wowote, hivyo wachimbaji wanatakiwa kuendelea kudumisha amani iliyopo.
Tunawaomba wale ambao wanadhani kwamba wamekuja kufanya uhalifu hapa waache mara moja. Hatujapata matukio ya nini ya uhalifu. Ni jukumu la kwetu sisi wote wanajamii hapa kulinda, kuhakikisha sisi tunalinda mali zetu wenyewe.
Mtazamaji, licha ya kuwa kumekuwa na ongezeko la wachimbaji kila uchwao katika mgodi huu, bado serikali inatakiwa kuweka jicho lake huku, kwani masuala ya miundombinu bado ni changamoto, hususani daraja hili linalowatoa wananchi upande mmoja kuwapeleka upande wa pili, sehemu ambapo machimbo yapo.